Yanga 2-0 yaua mnyama ikipaa pointi 12. Katika ukurasa huo huo Azam City pressure pressure, dunia itajua ukistaafu. Na Kerr ajutia nafasi. Pluijm ajisifu sub ya Busungu. Man United top 1 Uingereza. Pia katika gazeti hili wanajinadi kwamba wana picha kibao za mechi ya Simba Yanga katika ukurasa 12, 13 na 14. Tukiingia katika ukurasa wa pili na watatu, habari kuu ni Yanga yaiua Simba ikipaa point 12 kileleni. Na katika ukurasa wa pili Man United yakalia usukani England. Katika soka la Bongo, ligi kuu Simba wote wakazi wa Mbagala. Tukiingia katika ukurasa wa 4, Azam Mbeya City pressure pressure. Maguli asema nitapiga kambi popote. Kwa taarifa yako tu ni kwamba leo ndio Azam FC wanakutana na Mbeya City. Kiemba atabiri magumu 2015. Katika ukurasa huo huo pia kuna msimamo wa ligi kuu bara, na katika ukurasa wa 5 makocha 10 wanaokumbukwa zaidi Newcastle United. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Lete Raha ambapo habari kuu hapa ni Simba versus Yanga katika picha, na hakuna maelezo zaidi, ni kama unavyoiona tu hapa. Vile vile kuna misingi mitano ya penzi lenye afya, ukurasa 14. Tunaachana na gazeti la Lete Raha na hapa tuna gazeti la Spoti Leo ambapo Man U yakaa penyewe, Arsenal yaua City hoi. Tambwe afuata rekodi za Kizota, China na Okwi. Wamenyoka ndio habari kuu katika gazeti hili la Spoti Leo, na mashabiki waimba Simba sio haramu kwa Yanga. Tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Spoti Leo, UVCCM yamfagilia Dr. Magufuli kwa sanaa na michezo. Vile vile katika ukurasa huo ni habari picha inaonyesha mambo yalivyokuwa jana uwanjani. Kichwa cha habari akili tu. Sare ya mchefua kocha Amani Fresh, na kocha African Sports ajifariji. African Magic wajipanga kivingine na Maximo matumaini makubwa Mtibwa. Katika ukurasa wa tatu, Simba SC wamenyooka, Tambwe afuata rekodi za Athman China, Kizota na Okwi. Pia kuna habari picha ambayo ni huendi popote. Kocha Simba akubali yaishe, Busungu ashukuru. Nyota waliocheza mara ya kwanza Simba na Yanga pia wameorodheshwa katika ukurasa huo. Tunakwenda hadi ukurasa wa mwisho wa gazeti la Spoti Leo ambapo habari kuu ni Man United yapaa kileleni katika ligi ya Uingereza, Arsenal yaua Man City hoi. Na habari nyingine ni pamoja na mahakama Brazil yashikilia mali za Neymar. Tunaacha magazeti ya michezo na hapa tunapata magazeti yenye taarifa za kitaifa na kimataifa. Tukianza na Tanzania Daima ambapo habari kuu ni wananiogopa. Lowassa asema kuna watu wanahofia utendaji wake, amfagilia Mbowe ni jembe linaloleta mabadiliko. Na kuna habari picha hapa ambapo tunaona mfuasi wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema akionyesha alama ya vidole viwili baada ya kuibuka kwenye jeneza wakati wa mkutano wa kampeni wa mgombea urais kupitia Ukawa kwa tiketi ya Chadema ikiwa ni Edward Lowassa, waliofanyika kwenye uwanja wa Half London eneo la Boma Ng'ombe wilayani Hai mkoani Kilimanjaro jana. Na pia kuna katuni hapa kama zinavyoeleza. Mwili wa Kombani wapokewa ni habari nyingine iliyopo katika ukurasa huo. Na ni habari ambayo pia inaendelea katika ukurasa wa pili kwa undani wake zaidi. Vyombo vya dola vyaongoza uvunjifu wa haki za binadamu ni habari nyingine iliyopo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Tanzania Daima. Ukurasa wa tatu ni kama tulivyoona ukurasa wa kwanza wananiogopa. Kwenye ukurasa wa 4, Mwamunyange yupo salama ni habari ambayo pia imeweza kuthibitishwa hapa Katika taarifa yetu iliyosomwa hapo mapema na Aziza Sheki. Walimu Geita wadai bilioni 1 na Sugu nasema gharama za hospitali zinafanana na za gesti. Wakulima waililia serikali. Katika habari picha tunamwona mgombea wa ubunge kwa tiketi ya Chadema Tarime Vijijini John Heche akihutubia moja ya mikutano ya kampeni zake. Katika ukurasa wa 5, Magufuli anasema tushikamane. Polisi wamshikilia Kigaila na wenzake, na Suluhu alia na upatikanaji wa dawa. Katika habari picha ukurasa huo ni mgombea wa urais kwa tiketi ya CCM Dr. John Magufuli akiwahutubia wakazi wa mji wa Shinyanga katika mkutano wa kampeni uliofanyika kwenye uwanja wa Kambarage jana. Tukiingia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Tanzania Daima, habari kuu ni mabadiliko. Baada ya kuonyesha ishara ya mabadiliko jana, ndio bao la kwanza lilifungwa. Tambwe Busungu wapeleka kilio Msimbazi, mashabiki washangilia kwa staili Ukawa. JKT Mlale Lipuli hakuna mbabe. Tunachana gazeti la Tanzania Daima, tunakuta gazeti la Mwananchi ambapo habari kuu ni mkakati wa Lowassa Magufuli hadharani, wameamua kutumia wapambe kurushiana tuhuma na kujibu mashambulizi. Kuna habari nyingine ambapo Samia atumia kongamano la wanawake kupiga kampeni na ubunge dili, ndio habari kuu iliyopo katika ukurasa wa 5. Hata hivyo kuna simanzi za tawala mapokezi mwili wa Kombani, na habari picha ndio kama tunavyoona askari wa bunge wakiwa wamebeba jeneza la mwili waliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais, management ya utumishi wa umma na mbunge wa Ulanga Mashariki Selina Kombani baada ya kuwasili Dar es Salaam ukitokea India. Habari nyingine katika gazeti la Mwananchi ni pamoja na Lubuva asema uchaguzi huru na haki si jukumu la NEC pekee. Ajali za ua watatu Tanga na Singida. Tukiingia katika ukurasa wa pili, Samia atumia kongamano la wanawake kupiga kampeni, na katika ukurasa huo huo habari picha ni siku au picha ya siku ni ulinzi. Inaonekana hapo walinzi wa Chadema maarufu kwa jina la Blue Guard wakimlinda mgombea ubunge jimbo la Moshi mjini kwa tiketi ya chama hicho Michael Jafari alipokuwa akihutubia wakazi wa Boma Mbuzi juzi kwenye mkutano wa kampeni. Katika